Ikiwa ni mwishoni mwishoni kabisa mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League msimu wa 2022-2023, na ni wazi kabisa kuwa hadi sasa tayari kila timu imeshajua imevuna nini ndani ya msimu huu. Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni mojawapo ya timu ambazo hazikuwa na msimu mzuri sana katika mashindano yote, ikiwa imeshindwa kunyakua taji lolote lile. Kwa kuona hivyo sasa klabu ya Simba imewekeza nguvu zake zote katika msimu ujao na tayari imeshaanza harakati za kujiandaa na msimu huo kwa kuanza kuboresha benchi lake la ufundi, ambapo Alhamisi ya Mei 25 klabu hiyo imemtambulisha Mels Daalder, raia wa Uholanzi, kuwa skauti mkuu atakayehusika na masuala ya kusaka wachezaji wa kuwasajili katika klabu hiyo. Inawezekana hizi zikawa ni taarifa nzuri kwa wadau na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, kwani msimu huu imeonekana usajili uliofanywa na klabu hiyo kutoridhisha baadhi ya mashabiki. Inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kusikia jina la Mels Daalder, lakini nikwambie tu yapo mengi sana yaliyojificha nyuma ya skauti huyu na utayafahamu kupitia hapa hapa Fahamu Zaidi Channel. Mimi ni Justin Kosan. Mels Daalder ambaye ni raia wa Uholanzi imeelezwa kuwa na uzoefu wa kufanya skauti kwenye timu mbalimbali. Kama hilo halitoshi, Mels amewahi kushiriki kozi zinazohusiana na nafasi hiyo duniani, ikiwa ni pamoja na zile zinazoendeshwa na skauti wa zamani wa Manchester United David Hobson. Lakini usilolijua ni kwamba Mels ameshawahi kuishi Tanzania tangu mwaka 2014 na ni shabiki mkubwa wa klabu hiyo ya Simba. Na inaelezwa kuwa mara baada ya Fred Vunjabei kushusha mzigo wa jezi msimu huu, yani msimu 2022-2023, mwamba Mels yeye aliagiza takriban jezi 40 kupelekwa nchini kwao Uholanzi. Unaweza ukaona ni mahaba ya namna gani aliyonayo Mels kwa wekundu wa Msimbazi. Katika moja ya mahojiano yake na vyombo vya habari, Mels alishawahi kueleza kuwa alianza kuipenda na kuifuatilia klabu ya Simba tangu mwaka 2016. Hapa wadau wa Simba wanakumbuka hiki ni kipindi ambacho Simba ilikuwa na hali mbaya sana, sio kiuchumi jamani, ni kiubora, ikiruhusu Yanga kubeba ubingwa ligi kuu mara tatu mfululizo. Lakini yeye Mels ndio wakati huo huo alipoingia mahaba mazito na klabu ya Simba. Mbali na scouting za wachezaji, Mels pia ni mjuzi wa kufanya analysis, yani upembuzi wa mambo mbalimbali ya mpira wa miguu, na ana ujuzi mkubwa wa ligi za Afrika, kwani amekuwa akizifuatilia kwa muda mrefu tangu yupo kwao nchini Uholanzi. Moja ya vitu vilivyoibua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii ni CV ya Bwana Mels. CV inaonyesha Bwana Mels hajawahi kupita kwenye taasisi kubwa ya soka kama ilivyo Simba. Kwa hiyo Simba ndiyo sehemu yake ya kwanza kubwa kufanya scouting. Hili linawatia mashaka baadhi ya wadau na wapenzi wa soka. Ukimuuliza Mels hadi sasa katika wachezaji anaovutiwa nao zaidi, atakwambia yeye anamkubali mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mshambuliaji Papa John Raphael Bocco Adebayor na kiungo wa Yanga Faisal Salum, huku akimtaja Mganda Emmanuel Okwi kama mmoja wa wachezaji wanaomvutia sana anapowatazama. Japo baadhi ya wadau michezo wanaponda usajili wake ndani ya klabu ya Simba kutokana na CV yake kuwa kawaida sana. Hili aliyofanya mashabiki wa Simba kupunguza imani naye. Nikukumbushe tu Waswahili wanasema wacha inyeshe tujue panapovuja. Msimu ujao sio mbali, tutayajadili haya msimu ujao. Haya ni machache kati ya yale usiyojua kuhusu Mels. Hii ni Fahamu Zaidi Channel na mimi ni Justin Kosan. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu kwa taarifa moto moto za michezo na burudani.